That story we shall be bringing your way in a few moments. But then, as Christians worldwide marked Easter celebrations, a self-proclaimed Jesus of Tongaren in Bungoma County caused a sensation in the social media after saying he doesn't recognize the Easter celebrations together with faithfuls at his New Jerusalem church. The said Jesus claims the Easter celebrations glorify death of Jesus, which he claims is against holy teachings. The 42-year-old has caused a sensation in the social media, with netizens jokingly vowing to crucify him during Good Friday, which according to him is impossible because he cannot be crucified twice. Alan Ochanda reports.
Clad in his New Jerusalem Church official regalia, 42-year-old Eliud Wekesa, whom locals here now refer to him as Jesus of Tongaren, is just from his mini church in his compound, where barely 10 faithfuls are going about with praise and worship.
Duniani.
Given it is Easter, Wekesa has hit the headlines with thousands of social media users jokingly vowing to take him through the excruciating pain on the cross. Wekesa, however, says that's a joke taken too far, insisting he is Jesus and cannot be pinned on the cross twice.
Yesu hawezi sulubiwa mara pili, maana maandiko yalikataza.
Kuwa mara ya kwanza.
Maandiko pia inapinga. Ukisoma Waebrania 9:27 na 28 na Waebrania 10:29 inapinga. Mimi nikisema niko tayari nitakuwa nampinga Mungu ama nampinga vita Mungu, maana maandiko yenyewe imekataza. Imekataza. Nilikuwa natangazia watu maandiko imekataza, itakuwaje tena? Lakini ukiona kwa mitandao wamenihangi kwa msalaba, tayari hao wenye wametenda hayo mambo yote ndani mwao wameharibu madhabahu ya Mungu.
Wekesa, a father of 8, was born a Catholic, but says he had a vision, but when he shared it out, he was never believed. He set on his own spiritual journey, which locals have received with mixed reactions. Some say he is only brainwashing his faithfuls. To build his case against the said crucifixion, he says his church doesn't observe the Easter celebrations and will have theirs later in the year.
Tutakuwa na Pasaka ya Yesu Julai, yani mwezi wa 7 tarehe 28. Itakuwa siku ya Ijumaa, 29 siku ya Sabato Jumamosi, na itatamatishwa tarehe 30 siku ya ufufuo ambayo ni siku ya kwanza ya wiki ya Jumapili.
Wekesa's operations have, however, rubbed some quarters the wrong way. He has been sued by Sheria na Haki Human Rights Institute, where he has been accused of infringing on the fundamental rights of freedom of conscience, religion, belief, and opinion. Wekesa, however, dismisses the petition, even vowing not to engage lawyers if dragged to court. Locals, however, say the bearded servant of God might have developed cold feet and changed his Easter celebrations to a later date out of fear.
Kama kweli yeye ni Yesu, angeamua siku ya leo aweze kufanya nini? Kusulubishwa. Lakini kwa sababu siku ya leo amekataa na akasema Pasaka yake itakuwa mwezi wa 7, hatumwamini tena. Amekuwa mtu muongo na mtu ambaye hakuweza kutimiza. Kwa maana Yesu alipochukuliwa kusulubiwa, hakupingana bali alikubali, juu alikuwa amejua ya kwamba maandiko yameandikwa.
Sisi tulitaka tutengeneze msalaba twende asulubiwe. Baada yeye kusikia anasulubiwa, amekeusha, ameanza ati mpaka yeye mwezi wa 7 ndiye asherekee. Na sisi tumesherekea vizuri. Sasa wacha tuachie Yesu wa Tongaren.
Alan Ochanda, KTN News.